Tumefanya maandalizi vizuri, at least tumepata takriban wiki kama 3-4 za kujiandaa na mpaka sasa hivi kuelekea kwenye mchezo, nafikiri vijana wako tayari. Ninachoweza kusema kwa mechi ya kesho, nafikiri ni moja ya mechi ambazo ni kama fainali za kwenye ligi hii. Ninachoweza kusema kwa sisi Geita Gold, nadhani malengo ya timu yako juu, timu inahitaji kurejea tena Premier League, na sisi tulioko hapa kazi yetu ni kutekeleza yale malengo ambayo yako kwenye timu. Kwa hiyo moja ya changamoto ya kwanza ambayo tunakutana nayo ni kujaribu kuona kama tunaweza kucheza vizuri. Nafikiri.
Tumejiandaa vizuri, tumetoka Arusha kuja Geita kufuata pointi 3. Tumewaandaa wachezaji vizuri, kimbinu, kiufundi. Msimu wetu wa pili huu kwenye ligi ya Championship. Msimu wa kwanza tuliishia nafasi ya 5, lakini msimu huu tumejipanga vizuri. Tunatamani wana Arusha wanatamani timu yao ipande ligi kuu, lakini kwa jinsi tulivyojipanga na jinsi tulivyoandaa timu yetu, msimu huu mechi ya kwanza tunaenda kuianza, naamini pointi 3 tutazipata kwa sababu tumewaandaa wachezaji kimbinu vizuri, kiufundi vizuri, wako vizuri kwa ajili ya mapambano, wakifuata maelekezo yetu japo kwa 70%. Mimi naamini tunaondoka na pointi 3 Geita kurudi Arusha, na sisi tunataka tuanze ligi vizuri. Tunataka
Tumetengeneza wepesi viingilio shilingi 3,000 jukwaa kuu, 2,000 jukwaa dogo, lakini tiketi za mzunguko ambazo ni za 1,000 moja tayari mwenyekiti wa halmashauri Mheshimiwa Constantini Moland amenunua tiketi 1,000 za mashabiki wa mzunguko. Sasa kuanzia saa 6 mashabiki 1,000 wa mwanzo wao wataingia free kwa sababu tiketi zao tayari zimenunuliwa. Kwa hiyo kazi yao ni ndogo tu kuhakikisha wanafika mapema uwanjani, wanakuja kushuhudia nini ambacho tunakwenda kukifanya. Nikuhakikishie kwenye kikao kizito ambacho tulikizungumza, management, wachezaji pamoja na uongozi wa mkoa, tumekubaliana Geita Gold tunapaswa kurudi ligi kuu Premier League tukiwa tuna michezo 10 mkononi. Sasa vita yake sio nyepesi, tunakwenda kuianza kesho.